Wa Global TV, dakika 90 zimekamilika kati ya Yanga na Biashara na matokeo ni 1-1. Hapa ninao mashabiki wa timu ya Yanga ambao tunaweza tukazungumza nao. Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo. Brother, mambo vipi?
Oh, safi, habari yako?
Salama. Mechi ya leo unaizungumziaje? Tulikuwa tunatarajia kukaribia kutangaza ubingwa, lakini matokeo yamekuwa sivyo ndivyo. Unaizungumziaje mechi?
Yeah, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba tumemaliza mechi vizuri, kwa sababu na wao walikuwa wamejiandaa na sisi tumejiandaa, tumepata sare. Yeah.
Unavyoangalia hali ilivyo na michezo jinsi ilivyo na namna ulivyocheza, hii ni ishara gani inakuelekea 28?
Nadhani umeona Profesa Nabi alivyokuwa ameficha baadhi ya makombora kwa ajili ya vita ya Jumamosi. Sasa wewe usipate pressure. Wananchi tuko on fire. Leo ilikuwa kama vile kujiandaa na mazoezi ya Jumamosi. Yeah.
Inaonyesha michezo hii mlikuwa hamjaiwekea maanani zaidi kufuatia mchezo wa tarehe 28.
Mchezo wa leo tulikuwa relax kwa sababu ubingwa tayari tunao. Yeah. Kwa sababu anayekufukuza yuko Kisesa, wewe uko airport. Saa ngapi anakupata? Atakuwa tumeshafika Igombe.
Anaweza akashinda mechi zote afu atangaza kuwa bingwa.
Haiwezekani. Leo mimi nimebakiza pointi 3 tu nitangazwe kuwa bingwa. Hata nikitoka sare zote 5 nitakuwa bingwa.
Brother, mambo vipi?
Bana, mambo habari kabisa, mwandishi wa habari.
Mambo yanasemaje?
Mambo salama tuko.
Mechi ya leo unaizungumziaje? Naona hauko amani zaidi.
Amani nayo. Kwanza kwa majina naitwa Benedicto Faida Petro Nikazi aka wa Mwanza, mwanasoka maarufu. Mechi imeisha salama, lakini matarajio yangu hayakuwa hivyo. Hata kama mashindano, mechi huwa ni mambo matatu: kufungwa na kufungwa na kutoa draw. Matatizo yameshakuwa tena kwenye umaliziaji. Huyu kijana wangu saizi wanamkamia sana sana sana. Alafu Mayele. Sasa kocha anze na mastreka wawili kama nilivyopiga kelele pale, na kweli Makambo akaingia na imekuwa sawa, lakini muda ulikuwa umeshaisha. Striker ni mmoja, alafu na mtu huyo huyo umeshamkalili. Mwandishi wa habari, ogopa mtu kukukamia, hata kama sina nguvu nitakuuma. Sasa Mayele ameshakamiwa sana, weka mastreka wawili, wakimshika Mayele Makambo kamaliza, wakamshika Makambo maliza Mayele. Sasa inakuwa ufungaji unakuwa tunachukua muda sana. Sasa mimi naomba kocha aliangalie hilo. Mechi zingine tunapoteza hivi hivi, sababu umeshaelewa mtu anakabwa mmoja. Kukamiwa ni kitu kibaya sana, wanamkamia watu watatu, wanaacha mambo mengine, wanashika mtu mmoja. Je, angekuwepo Makambo mtashika watu watatu? Hapana. Kocha kafanya sabu, muda umeenda, nimepiga kelele pale, lakini sio kelele, na mimi mpira sinauelewa. Nimemwambia kweli, kanisikia kocha Makambo kweli kascroll magoli kakosa, kapiga assist yake kakosa magoli kama matatu. Je, angelikuwemo dakika hiyo hata ya 60 tungepata magoli? Basi tumeshapoteza, alhamdulillah. Tusubirie Jumamosi hiyo. Na wachezaji wengine nilikuwa najua wana kadi za njano. Tuliona kwamba tuwaanzishe, tukiwaanzisha refa wenyewe tulikuwa tunamuona kadi nyekundu ana chembe chembe ya upande wa pili. Tuangepata kadi ya njano ya tatu, mechi ijayo singecheza. Basi alhamdulillah, nashukuru.
Ushindani uliopo bora msimu huu unauzungumziaje wewe kama shabiki ambaye ni kindakindaki wa Yanga?
Ushindani upo. Kijana ambaye yuko nyuma yangu hapa Mpole yuko vizuri. Na ndio ninavyokuambia sasa. Mayele yuko sawa. Sasa kakamiwa. Pole wanamuona yuko hivi hivi tu, lakini mpira anauweza na kuscore goli kweli ana score. Sasa wanamchukulia poa ambao wenye timu pinzani. Na vile kweli Mayele kocha akiendelea hivi kucheza striker mmoja, dogo atachukua ufungaji bora. Aweke striker wawili, ampumzishe Mayele. Huku katulia kabanwa, huku Makambo kapiga. Wakiona Makambo anapiga sana, Mayele anamaliza. Striker mmoja mtu anamkamia, kashajulikana. Na vile anawatia aibu, hawataki mtu ateteme. Unaona bana? Kwa hiyo mimi nasema kocha kama ananisikia watafasiri wake achezeshe mastreka wawili. Wawili, sio kwamba kisa unaitwa kocha wewe ndio unajua. Hapana, hata sie tunaujua. Sio waliosoma na Nyerere wote ni marais, hapana, tunaachiana nafasi. Kocha weka mastreka wawili. Mayele atumie na watu wawili, wakibana huyu Mayele kamaliza, wakibana huyu anamaliza Makambo. Sasa Makambo namkalisha nje mpaka anaonekana mbovu, wakati dogo yuko vizuri. Jamani, Mayele yuko sawa na Makambo yuko sawa, anakalishwa benchi Makambo, Makambo yuko fiti. Sasa kocha weka mastreka wawili uone mechi inayokuja hii. Si jalia.
Mechi ya tarehe 20,
Mechi ya tarehe 28 wale watu ni wazee wa kukamia. Mzuri anapigwa, mbovu anatulia. Upande wa pili ni wabovu, lakini utashangaa si mashashura anatumika. Ona. Ndio nilivyo nakwambia.
Ile itakuwa ni nzuri sababu wote wamechajiandaa, na huyu naye unaona yuko nafasi ambayo sio sawa, lazima ashinde ile mechi, na sisi na wenyewe tunataka tujioneshe kwamba hawa watu hawatakiwi kushinda, lakini kama akishapangwa refu kwamba inatakiwa huyu awe mshindi wa pili achukue hiyo Azam Confederation sawa, lakini kama mpira ukipigwa halali Yanga anampiga yule.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sikia mashabiki wa timu ya Yanga namna jinsi walivyozungumzia mchezo huu na mchezo ufuatao wa tarehe 28 kati ya Yanga pamoja na Simba ambao zitachezwa hapa hapa CCM Kirumba. Tunaye shabiki wa Simba pia hapa aweze kuzungumza mchezo wa tarehe 28 unazungumziaje?
Mchezo wa tarehe 28 kama kawaida ni ushindi tu, kwa sababu kama ulivyoona leo washikaji jana wametoka hapo na natumaini kwamba labda watashinda leo, au sio? Lakini ndio hivyo, kama draw tuliopata jana sisi nao wamepata draw. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu siku zote huwa una matokeo matatu, na ndio tunavyosema kuna kushinda, kuna draw na kuna kufungwa. Sasa sisi tunaamini kabisa kwamba hiyo tarehe 28 lazima mtu akae hapa. Yani Yanga lazima akae hapa.
Kwa nini mnajiamini hivyo?
Tunajiamini kwa sababu kwanza, si unajua lile chama kwanza ni la kimataifa, yani lazima uelewe hilo, au sio? Chama lile la kimataifa, tumekutana na strikers yani za nguvu sana, unasikia? Tumekutana na beki za kutosha za nguvu, tumekutana na viungo vya nguvu, yani barani Afrika. Sasa tutababaika na Yanga kweli?
Upande wa ligi kuu mmeshaaga mashindano.
Hilo sio tatizo. Unajua, sikiliza nikwambie, saa nyingine tunacheza kama tunafanya demokrasia. Hivi kwa mfano mwaka huu Yanga Simba ingechukua ubingwa mwaka huu, hivi Yanga wangekuwaje rafiki yangu? Wafikiria tu. Kwa sababu tunataka na wenzetu nao kidogo wafurahi mwakani, wajipe hope, au sio bwana? Alafu sisi tutafanya mambo fresh.
Na wenyewe waende klabu bingwa. Nasema hivi. Naam, mtazamaji wa Global TV, umesikia tambo za mashabiki wa timu ya Yanga kuelekea mchezo wa nusu fainali kati ya Yanga pamoja na Simba ambao utachezwa katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Lakini wamezungumza namna wanavyokerwa na namna kocha anavyowachezesha mchezaji mmoja ambaye wanashindwa kupata matokeo yale ambayo wanapenda kuyapata katika michezo ya ligi kuu pamoja na michezo mingine. Kutoka katika uwanja huu wa CCM Kirumba, mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo. Endelea kufuatilia Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.